Amekuwa mwaminifu sana. Kisikia sauti ya Mungu, sisi tunaendesha kanisa, tunajenga hapa, tuna michango. Ukisali hapo uruhusiwi kutoa michango, sijui vile. Ukihama hapo kusema tumekuchangisha michango, wewe ni muongo. Sisi tunamwamini Mungu. Sema tena amina. Hakuna mchango wa ujenzi, sijui tutakwambia uchangie ujenzi, sijui umefanya nini, hutasikia katibu anasema hivyo. Ila sisi tunaamini. Huwa Mungu wakati ananiita niambia jina moja, udhihirisho wa utukufu na nguvu za Mungu mbinguni na duniani. Mimi niko kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu. Tumekuwa tuko hapa tunasaidia watu. Sema tena amina. Sio sisi wa kunena kwa lugha tu. Una mtaji hapo unapata mtaji. Sio kiroho, tumetoa hela zetu mifukoni watu. Tunawapangia vyumba, tunalipa nyumba kwa ajili yao. Sema tena amina. Sema tena amina. Na tumekuwa na programu ya kanisa, watoto wetu wanapomaliza darasa saba, ili mradi anasali hapa, ili mradi anasali, mama yake tuwe tunamjua, hatumjui, tunamnunulia kuanzia kiatu mpaka daftari. Yeye anaenda na uniform shuleni za kutoka kanisani. Kwa tunampa mabegi shule, madaftari ya shule, viatu vya shule, soksi za shule. Sema tena amina. Kwa shule ikifunguka anaenda. Sisi hatuamini sana kunena lugha hapo watu wanakufa. Sera zetu sisi ni kumwinua mnyonge asiye na mtaji tu. Unajua sisi wachungaji, kuna mtu wetu ukimpa 50,000 umemsaidia yeye, watoto mpaka familia yake nyingine. Sema tena amina. Wale wanyonge ndio waliojenga kanisa hili. 200 zao, 300 zao ndio waliofanya kanisa hili. Hatuna mzungu. Niliwaambia siku moja, hata mzungu angeleta milioni 100 sichukui hata shilingi 10.